Vipi mdogo wangu?
Safi tu, sijui huko utokapo.
Huko namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kama hivyo unavyoona nipo salama. Kuna swala moja limenileta hapa mdogo wangu. Unafahamu kilichonileta hapa mdogo wangu?
Hapana.
Ni kuhusu kifo cha Zai. Nadhani mdogo wangu unafahamu chanzo cha kifo chake, si ndio? Yeah. Wewe na Twizy mpaka sasa hivi imechukua hatua gani? Je, mmeshakwenda kupima mdogo wangu?
Kaka, mimi na Twizy tunalifahamu hilo na kwenda kupima bado hatujaenda, ila tupo kwenye prosesi hiyo. Nadhani kuna shughuli namalizia hapa, na hisi baadaye tutaelekea hospitali.
Mimi ningependa mdogo wangu fanya haraka kumuhimiza mwenzio. Mwende mkajue afya zenu kwa sababu Zai kafa na ukimwi. Umenielewa?
Mimi nimekuelewa kaka, wala hata usiwe na wasiwasi. Hata sisi inabidi tujali afya zetu. Kwa hiyo nashukuru kwa kutukumbusha.
Okay, sawa. Mimi sio mkaaji sana. Kuna sehemu na kazi yangu nenda kumalizia. Basi ningependa utaniagia ndani.
Hamna shida.
Haya, tuko pamoja mdogo wangu.
Wapendwa, majibu ya vipimo vyenu yapo tayari, na mimi hapa kazi yangu ni moja tu, kusema ukweli bila kuficha kitu chochote. Na mara nyingi ukweli huwa haupendwi, lakini lazima usemwe hata kama unaumiza kiasi gani.
Tumeelewa dokta, tuko tayari kupokea majibu yetu.
Sasa kuna mambo mawili tu katika hii karatasi. Jambo la kwanza ni positive, jambo la pili ni negative. Na majibu haya kwa mara nyingi yanaamua mengi sana kwenye maisha ya wanandoa na watu wenye mahusiano. Wengine wanaishia kulia, wengine wanaishia kutengana, lakini hiyo yote haisaidii, haibadilishi ukweli kwamba afya ipo salama au haipo salama. Lakini kabla sijazungumza chochote kile, naomba niwapongeze kwa maamuzi yenu ya kuja kupima pamoja. Unajua hii sio kila mmoja anaweza, eh?
Yeah.
Si kila mmoja atakuwa na utaratibu huu, ila nyinyi mmetumia ujasiri mkubwa wa kuja kupima kwa pamoja. Hili niwapongeze sana.
Asante.
Asante sana.
Sasa majibu yenu ni kama ifuatavyo. Majibu yenu mpo negative. Yaani namaanisha kwamba hamna maambukizi yoyote.
Dokta, ni kweli?
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Wewe unadhani kama mngekuwa positive mimi ningeficha ficha hapa? Ina maana mimi nisome taaluma yangu ya udaktari kwa ajili ya kuja kuzunguka zunguka? Mimi ningewaambia tu kwamba tayari mmeugua. Ila kwa sababu hamna, nawaambia kwamba hamna maambukizi yoyote, muendelee kujilinda. Ila sasa kuna jambo moja nataka kuwaambia. Jambo la msingi sana, mnatakiwa munisikilize kwa umakini. Unajua afya ni kama siri. Siri ukishindwa kuilinda, ukaichezea chezea, itakugharimu.
na itakufanya kitu kibaya sana. Lakini siri hiyo hiyo ukiilinda na ukaishi nayo vizuri, inaweza kukuokoa ama kukutetea hata kwenye dhoruba. Sasa mnatakiwa muzilinde afya zenu na muyafanye mahusiano yenu yawe ya heshima, ndoa yenu iwe na heshima. Unajua hizi ndoa mara nyingi zinakuwa kama vile nyumba nzuri zilizopendezeshwa kwa marumaru, zimenakshiwa na rangi nzuri, za maruni inawezekana, kijani kibichi na nini, zinaonekana zenye kupendeza, ndani mmeweka vitu vya thamani sana. Sasa bila ya kuwa na uaminifu, inakuwa kama vile nyumba hiyo na uzuri wake yote, lakini haina mlango. Maanake kila mtu anaweza kupita akaichafua na kuitia dosari na kuharibu kitu chochote kile. Sasa kinyume chake ni nini? Kinyume chake, nyinyi mapenzi yenu ni mazuri, mnaaminiana, kuweni na milango, milango yenye vitasa imara, si kila mtu aingie. Ni kama vijana tunashauriana tu hapa, si ndio?
Yeah, ushauri mzuri, ushauri mzuri sana.
Daktari, sisi tunashukuru sana kwanza, umetupa moyo. Isitoshe, tutafuatilia kila kitu ambacho umetuambia na tutalinda afya zetu sana, si ndio?
Yeah, yani dokta kuhusu hiyo ataondoa wasiwasi. Yani tutahakikisha tunakuwa salama na kuyajenga mahusiano yetu.
Vizuri tukipata vijana wengi kama nyinyi, janga la HIV katika taifa letu tutaliepuka. Lakini nataka muwe makini kama nilivyowaambia, muwe makini hasa hasa sisi watoto wa kiume kidogo kuna zile message za uchokozi uchokozi, mara nyingi sasa amekosea namba huyo, eti shemeji, si kweli eh?
Sahihi.
Basi mimi niwakaribishe tena kuja kupima na niwatakie mapambano mema ya kimaisha na umakini wa kutosha, si ndio ndugu?
Tutashukuru sana.
Haya, karibuni tena hapa kwa nyumbani, haijalishi unaumwa, umekuja kutembea, tuta discuss.
Asante sana.
Haya. Haya, karibuni sana. Mnasahau majibu.
Asante bwana.
Haya, haya.
Tunashukuru.
Mashallah, kijana amefurahia.
Penzi ya wawili watatu ni shubiri, hata mkitujadili tungekata mtunza siri.
Vipi Teddy? Mbona kama una mawazo?
Dori, unajua Beni ni rafiki yangu toka utotoni. Hata shule nimesoma naye darasa moja. Lakini kwa sasa najikuta na hisia naye. Najikuta kama nampenda hivi.
Wacha we. Ila sio mbaya. Kwani mkiwa marafiki ndio mwezi kuwa wapenzi?
Inawezekana.
Sasa je, kumbe unajua? Tena kuwa kwenye mahusiano na mtu unayemfahamu ni raha kubwa sana.
Umeona eh? Ila sasa sijui itakuwaje. Au sijui nifanyeje ili atambue hisia zangu zipo kwake.
Sasa hilo mbona ni jambo dogo Teddy. Wewe ukiwa naye muonyeshe kila aina ya mahaba. Mwisho wa siku ataelewa tu. Lakini hata hivyo umejitahidi udugu wangu. Maana tangu Lavani aondoke sijai kusikia na mwanaume mwingine. Si unaona mimi siwezi kukaa wiki bila kwenda kwa baba mtu.
We nawe basi sawa shogere, nitapambana.
Sawa, ila ukishindwa wewe niambie tu, nikupe mbinu zaidi.
Sawa dada mkuu.
Siwezi, siwezi kibenteni. Mpenzi, leo mimi nataka ujue, yeah, lazizi unanifanya nishiniwe.
Ngoja kwanza nikae. Yaani Kuna sababu ya kupumzika.
Ulikuwa unaogopa, maana nilikuwa nakuona jasho linavyokutoka.
Yaani pale alipoanza kuongea mara sijui hivi, mara sijui hivi, nikaona nimekwisha mimi mtoto Twalibu. Mungu ni mwema.
Sasa hapa kilichobaki ni kitu kimoja. Tushajua kama afya zetu ziko sawa, ni wewe kunioa.
Kuhusu hilo usijali mrembo wangu. Hapa kilichobakia ni kuhamia kwenye nyumba yetu mpya. Alafu baada ya hapo naandaa mipango, nataka tufunge sherehe, tufanye ndoa fulani hivi yenye sherehe tamu, watu wajae, watu wale, eh?
Tupo hospitali hapa unajua.
Ah, basi tuelekee nyumbani. Yaani leo lazima nichinje jogoo.
Kweli au umekosea vipimo?
Yes. Kwanza mimi nilikuwa najua mimi mzima tu.
Si kwetu msimu wa joto baridi, hai, nataka kuyaweka wazi, amenizidia. Mimi nataka dunia ijue.
Ah, shemeji, mguu nilikuwa nafika kwenu za asubuhi, lakini
Safi, una shida gani?
dada za asubuhi.
Mzuri tu. Vipi za wewe?
Ah, mimi niko sawa tu. Ah, shemeji, lengo langu kubwa hasa nilikuwa nahitaji tuzungumze.
Lemi, nisikilize. Nimesema sina muda mchafu wa kuzungumza na mtu katili kama wewe. Kwa nini unakosoa muelewa wewe jamaa?
Shemeji, nakuomba sana tuzungumze walau dakika moja tu.
Mume wangu, mimi nilikuwa na kuomba umsikilize kidogo Lemi, kwa sababu sisi ni binadamu na tunaumbwa kukosea. Kwa nini usimsikilize? Maana naye ni binadamu.
Sawa, zungumza na kusikiliza.
Samahani, lakini ningeomba tupatie nafasi ili niweze kuzungumza na shemeji.
Hilo halina shida, acha nisogee pale pembeni.
Ni jambo gumu kukuaminisha kwa sababu tumeanza kujuana hata kabla ya kufahamu kuwa mimi ni mume wa dada yako. Lakini siku zote binadamu tumeumbiwa makosa, na anapotokea makosa siku zote ndio mwanzo wa kujifunza. Na mimi nathibitisha hilo kuwa nimebadilika kabisa. Shemu, naomba unisamehe sana.
Sawa bwana Lemi, mimi nimekusamehe kwa kila jambo.
Nashukuru sana shemeji, tena sana. Lakini pia ningeomba nitumie nafasi hii kwa ajili ya kukuomba uniombee msamaha kwa kaka Twizy. Nina imani una nguvu kubwa sana ya kuweza kuzungumza naye na akakuelewa. Hatimaye na yeye ataweza kunisamehe, kwa maana hata napoishi kwa sasa sipafahamu.
Lemi, sikiliza. Kwa hilo unaloliomba, sidhani kama nitakuwa na msaada juu ya hilo. Kwa sababu hayo ni mambo yenu kama mkiwa ndugu nyinyi. Mimi mengine yanihusu. Cha kukusaidia tu labda nikupeleke anapoishi. Hayo mengine mtamalizana wenyewe. Nadhani utakuwa umenielewa.
Hata hivyo utakuwa umenisaidia sana shemeji, lakini ningependa kutambua utaweza kunisaidia kwa wakati gani?
Sawa, nimekuelewa. Kesho nitafute.
Lakini samahani, sina namba zako. Nadhani ungeweza kunipatia ili kesho iwe rahisi kukupata.
Sawa, nipatie simu yako niweze kukuandikia.
Okay.
Basi asante sana shemeji, nitakutafuta hapo kesho inshallah.
Kibenteni, kibenteni, siwezi.
Bila shaka sasa hivi utakuwa umepona vizuri, si ndio?
Ndiyo, sasa hivi niko sawa kabisa, ila hata wewe nashukuru umepona.
Kupona? Kwani nilikuwa naumwa?
Bila shaka ulikuwa unaumwa ugonjwa wa roho kikatili, roho ambayo swala la kutoa uhai wa mtu ni ndani ya sekunde chache sana.
Kumbe huo pia ni ugonjwa. Basi nashukuru, nami pia nimepona Teddy.
Sawa. Alafu
Vipi? Mbona umeishia njiani ngalikuwa kuna kitu nataka useme?
kuna jambo nilitaka kukuambia, lakini ghafla limetoweka kichwani mwangu.
Oh, pole sana. Unajua situation kama hiyo hutokea kwa kila mmoja. Unakuta kuna jambo unahitaji kuzungumza, halafu ghafla linatoweka. Labda utalikumbuka kwa wakati mwingine, lakini kinachoumiza sasa litakuwa halina maana tena kwa wakati huo.
Lazima liwe na maana tu.
Oh, basi sawa, kama ukikumbuka unaweza ukaniambia tu.
Ndiyo Mr. Twizy. Nampigia simu lakini hapatikani.